Naam, basi katika pilka pilka zangu za hapa na pale leo kutembea katika mitaa ya Bahrain, nimeona kitu ambacho kimenifurahisha sana. Nimekutana na kijana mwenye mtambo wa kutengeneza sunflower, na nimesema hebu ngoja nijaribu kupiga picha nione na nishare na wenzangu. Kama unavyoona huu ni mtambo, tuacha tusongee mbele tuone hasa ni nini, nini hasa mambo ya vipi wanavyotengeneza na mambo yanayojiri katika mitaa ya Bahrain. Basi naarifiwa kwamba huu ni mtambo wa kutengeneza sunflower, na kama unavyoona sunflower ziko ndani hapo zinatengenezwa. Hapa naambiwa unaweka chumvi sunflower, na hii ni gas, inachukua dakika 10 tu sunflower ziko tayari na unakula vitu fresh. Unaona hapo, lakini usisahau kwamba mtambo huu unatumia gas, eh? Unatumia gas kama unavyoona, mtambo wenyewe unatumia gas. Hii ni gas iko chini, mtungi wa gas iko chini. Basi tukipata mambo kama hayo kule kwetu East, nafikiri vijana watajituma vizuri. Na hapa naona kuna mteja, ngoja. Huyo ni mteja anakula vitu fresh kama unavyoona. Unajua Waarabu ni wapenzi wa kutafuna sunflower sana kushinda kasuku. Basi kule kwetu tukipata mitambo kama hii kadhaa, na vijana wataweza kujituma vizuri. Tutatoka katika teknolojia ya zamani, tutatoka katika zile enzi za zamani na tutakuja katika teknolojia hizi. Hii ni barabara kuu kama unavyoona magari yanapita hapa. Basi watu wanakula sunflower fresh. Watu wakipita hapa wanasimama na wananunua sunflower, vitu fresh. Kule kwetu inatufaa sana East. Ni kitu ambacho kimenifurahisha sana wallahi. Basi kule kwetu, vijana kule kwetu wakipata mambo kama haya itakuwa vitu smart sana. Lazima tuende na wakati na teknolojia, na teknolojia yenyewe ni nzuri. Nafikiri vijana wanaweza jituma vizuri wakipata vitu kama hivi. Bas, kutoka kwangu mi sina mengi isipokuwa tu nimependa kuwajuza na nyinyi mujue teknolojia inavyokuwa kwa kasi katika nchi ya Bahrain. Huu ni mtambo wa kutengeneza sunflower, na mtambo wenyewe tunaambiwa inatumia dakika 10 tu sunflower zinakuwa tayari. Basi kwa wale ambao wako East wakipata mitambo kama hii, pengine wengine wetu wataacha kula migokaa na watarudi katika kula vitu fresh. Ni mtambo ambao unatumia gesi, na katika pilka pilka zangu za kutembea nikapambana na mitambo hii mingi, nikasema wacha nijaribu kupiga picha ili ni share na nyinyi. Ni kitu kizuri sana kwa sababu tutatoka katika enzi za zamani na tutakuja katika enzi mpya. Ni mtambo mzuri, hauchukui dakika nyingi, sunflower zinakuwa ndani hapo, zitakuwa zinapikwa, anayetaka anauziwa fresh. Yes, pengine kule kwetu na sisi tukipata mitambo kama hii vijana wengi watakuwa wanajituma, kwa sababu sasa hivi kila kitu ni kujituma. Vijana wa Bahrain wamekuwa wanajituma kwa kasi sasa hivi. Mambo ya Waarabu kukaa katika makochi yameisha. Mimi sina mengi kutoka kwangu hapa Habib Swaleh, na waomba msubscribe channel yangu ya Habib Swaleh TV nikiwa hapa Bahrain. Asanteni sana.